Kuna kazi ambazo zimekuwa zikiendelea za umoja wa vijana, nimekuwa nikisapoti kwa asilimia ambayo Mungu ananijalia. Nikianza Ileje, nadhani katika ujenzi wenu wa nyumba niliweza kuwapatia tofali tanuli zima. Ukija kwa wilaya ya Songwe niliwapatia simenti. Nyie ni shahidi, si ndio? Songwe oye! Songwe oye! Lakini wilaya ya Momba nyie ni mashahidi. Tumekubaliana niwapatie milioni 1, si ndio? Lakini pia kwa wilaya ya Mbozi kakaangu Haji tulikubaliana kwamba watakapoanza ujenzi tu tutawasiliana, si ndio? Katibu wa vijana wa Mbozi, si tulikubaliana eh? Lakini pia niseme mkuu wa mkoa sijawahi waacha umoja wa vijana wanapokuwa wanakuwa na mahitaji yao, nimekuwa nikienda kufanya nao kazi. Kwa upande wa ofisi ya mkoa nishapatia fedha ya kuweka malumalu ofisini. Sijaingia ofisini kwao, sijui kama malumalu ipo. Na niseme tu ni mengi tumekuwa tukiendelea kushirikiana. Na katibu wa umoja wa vijana anafahamu kwa namna nimekuwa nikiendelea kutoa mchango wangu kwenye umoja wa vijana. Kwa upande wa umoja wa vijana siwezi kuacha kwa sababu ndiko chimbuko langu liliko.
Kuna jambo nimelipokea hapa, lazima niseme wazi kwa sababu baadaye msije mkasema tumekula malumalu. Ndugu zanguni, Mheshimiwa Neema amewasilisha hapa kwamba alichangia malumalu ofisi ya mkoa. Nimejaribu kumuuliza kakaangu Liamba, labda zilikabidhiwa kipindi chake, hapana. Nimejaribu kumuuliza katibu Kamkono, hakukabidhiwa. Lakini hili nimelipokea, tutaenda kulifanyia kazi. Kama hizo malumalu kuna mtu alizipokea, niwahakikishieni tutazipata na zitafanya kazi. Vijana wewe. Kwa sababu baada ya Mheshimiwa Neema kusema ameipa ofisi ya UVCCM malumalu, niliona wale viongozi wangu kamati ya utekelezaji wa jumba baraza macho yote kwangu mkirejea hali ya ofisi yetu. Kwa hiyo niwahakikishieni hili nitaenda kuthibitisha kama ni kweli na kama ziko sehemu zitapatikana. Niwahakikishie zitafanya nini? Zitapatikana.